The leadership of His Excellency Yoweri Kaguta Museveni and the leadership and which is under the control with this team of security which is here.
Amani TV Media.
Kutokea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Amani TV Media, kituo bora cha matangazo ambacho kinakuletea habari za ukweli na za uhakika kuhusu yote yanayojiri mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini pia dunia nzima. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, nayo furaha tele ya kukualika na moyo mkunjufu kwenye habari zetu za mchana wa leo, ikiwa ni tarehe 11 mwezi Julai mwaka wa 2025. Nina imani ya kutosha ya kwamba utakuwa muheri wa afya na unatufuata ukiwa na simu yako aidha kupitia runinga yako. Kwa hivyo ili uendelee kupata habari zetu za ukweli kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini pia ulimwengu mzima, na kualika na kusihi kusubscribe channel yetu, kucomment, lakini pia kushare kwa walio wengi ili nao waendelee kupata habari zetu. Kazi ni moja, ni kukuletea kila tukio ambalo linajiri mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na mchana wa leo nakuletea habari hii ambayo ni habari njema kwa wakaaji wa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan na wale wapatikanao tarafani Uvira ndani ya jiji la Uvira ambalo kwa sasa ni mji mkuu wa jimbo ya Kivu ya Kusini kwa muda baada ya waasi wa M23 kudhibiti maeneo ya Bukavu. Tofauti na habari njema kutoka uko Uvira, utasikia pia kuhusu Uganda kufungua tena vituo vyake vya mipakani na DRC, kipindi hiki ambacho waasi wa M23 wanadhibiti maeneo ya Bunagana, Bukavu, lakini pia Goma. Mwishowe nitakujuza kile ambacho kinaendelea uko Doha siku ya leo tarehe 11 mwezi Julai mwaka wa 2025 kati ya waziri wa mambo ya ndani wa DRC na uongozi wa AFC pamoja na M23. Na kuomba kuwa nami mwanzo mpaka tamati ili upate kufahamu yote yanayoendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Amani TV Media.
Moja kwa moja tuanze na habari hii ambayo ni habari njema. Na habari njema ni lazima itangazwe kwa Wakongomani wote wapate kuifahamu. Habari hii ni njema kwa wakaaji wa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan wale wanaopatikana tarafani Uvira ndani ya jiji la Uvira ambalo kwa sasa ni mji mkuu wa jimbo ya Kivu ya Kusini baada ya waasi wa M23 kudhibiti jiji la Bukavu. Siku zilizopita, mradi wa kutengeneza barabara ndani ya mji wa Uvira ulianza kwa kasi na kuonesha picha nzuri ya maendeleo jijini Uvira. Lakini ghafla mradi huo ulisimama kwa madai ya kusema kuwa pesa zilizowekwa na serikali hazikutosha. Hivyo kampuni iliyokuwa ikiwajibika na mradi huo ilifunga virago vyao na kurudi Burundi ambako kunapatikana ikulu yao. Lakini baada ya kazi hizo kusimama, mashirika ya kiraia ilisimama na kuanza kupaza sauti kuomba serikali kufanya ima ili kazi za ujenzi wa barabara ziendelezwe kama kawaida. Lakini malalamiko ya raia wa Uvira ilichelewa kupata suluhu. Hivyo mashirika ya kiraia iliamua kuchukua plan B ambayo ilikuwa kufanya maandamano ya amani na kuzunguka ndani ya mji wa Uvira wakisema tunataka kazi ya ujenzi wa barabara zianzishwe mara tena. Na baada ya hatua hiyo, hatimaye leo hii kama unavyoambiwa kuwa kuna muda unatakiwa kuwa mkali ili upate haki yako. Kwa ukali walioonesha leo hii kazi zimerudishwa kwa kasi kubwa, na hii ndiyo habari njema ambayo lazima itangazwe kwa Wakongomani wote. Basi sikiliza kuhusiana na kazi za barabara.
Ndugu, kuambiliwa kuna uongo, goudron ishafika. Goudron ya kwanza, lot ya kwanza hii imefika Uvira. Entreprise Group SK ni entreprise moja iko sérieuse sana. Nadhani mnaona mwepeke goudron hizi iko za mingi, magari ni za mingi sana. Ndio, tunashukuru Excellence Gisaro, tunashukuru chef de l'État kwa confiance anapatia Excellence Gisaro kwa kujali watoto wa Uvira, kuwaletea barabara nzuri. Alituambiaka pale atatuletea barabara ya mzuri sana. Hii ni route qui parle, na leo tunaanza ona goudron hii inaanza ingia. Antuka tunapongeza wakaaji wote wa Uvira, tunapongeza chef de l'État, tunapongeza Excellence Gisaro kwa kutuletea vitu vizuri mwingine. Hatuyaonaka vya hivi, wako watoto wengine walizaliwaka wayaonaka vitu kama hivi, lakini leo hii génération yetu na sisi tunapata bahati, tunapata barabara ya mzuri, tunaanza ona goudron inaanza ingia, njoo hizi macamions zinaanza ingia. Merci sana chef de l'État, Son Excellence Félix Tshisekedi Tshilombo, merci Excellence Gisaro. Wadéputés nao tunawashukuru kwa plaidoyer zao zile wanafanya, na sisi société civile vile vile tunajipongeza na sisi na raia yote ya Uvira kwa uvumilivu. Asante sana.
Usishangae kesho ufike ndani ya jiji la Uvira na umeze mate barabarani kwa kuogopa kuchafua barabara. Hivyo ni vema kupongeza serikali kwa mambo ambayo wanaifanya kipindi hiki licha ya uvamizi ya waasi wa M23 mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini pia waendelea kuifanya jitihada ya kuonesha mambo ya maendeleo. Licha si makubwa kama yale ambayo raia wanategemea, lakini kwa madogo ambayo serikali inafanya, muda fulani ni lazima kuweza kuyapongeza. Kibinafsi kama Amani TV Media pamoja na wafuasi wote tumepongeza jitihada hizi za kuweza kuonesha maendeleo na kupendezesha jiji la Uvira ambalo kwa sasa ni mji mkuu wa jimbo ya Kivu ya Kusini kwa muda.
Amani TV Media.
Na sasa tujielekeze huko Bunagana ambako umeambiwa kila kilichofichwa kitafichuliwa, na adui yako umwombee apate kuishi, ili siku utakapofanikiwa apate kuona jinsi ambavyo Baba na kuinua. Siku zote unaweza ukaishi na maadui bila kuwajua, lakini fahamu ya kwamba adui yako ipo siku utamtambua na macho yako na mikono yako, lakini pia sikio zako zitasikia kile ambacho kinatamkwa. Uganda siku ya Alhamis imefungua tena vituo kadhaa vya mpaka na mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC, yakiwemo maeneo ya karibu na maeneo inayoshikiliwa na kundi la waasi wa M23. Kulingana na kituo cha habari cha Xinhua kikinukuu Felix Kulayigye, msemaji wa jeshi la Uganda, Rais Yoweri Museveni siku ya Jumatano alitangaza kufunguliwa tena kwa vituo vya mipaka vya Bunagana, Ishara, Busanza na vingine. Kwa mujibu wa mamlaka za usalama, vituo hivyo vya mpaka vilifungwa mwishoni mwa mwezi Januari baada ya waasi wa M23 kuuteka mji wa Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ni kweli rais jana usiku alitangaza vituo vya mpakani vifunguliwe, na kweli leo asubuhi kituo cha mpaka cha Bunagana kimefunguliwa, amesema Kulayigye. Mkuu wa majeshi wa Uganda Muhoozi Kainerugaba siku ya Jumatano jioni aliwaagiza makamanda wote wa kijeshi kwenye mpaka wa pamoja kuwaruhusu watu kutembea kwa uhuru na kufanya biashara zao. Sasa kufunguliwa kwa mpaka huu na Uganda kumezua maoni tofauti ndani ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Watu wanasema inakuwaje Uganda ambayo inakuja kusapoti Kongo inafungua tena mipaka na waasi wa M23. Kupitia hatua hii, watu wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wameanza kuelewa ni wapi ambako Uganda inaelekea.
Wamoja na tafsiri ya kwamba wamefungua mipaka hiyo baada ya kuweza kuelewana na waasi wa M23 na kuungana. Lakini wengine nasema ya kwamba wamefungua kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa Kongo wanapata uhuru wa kufanya biashara vyao Uganda na DRC. Wewe mpendwa msikilizaji, kufunguliwa kwa mipaka hii maeneo ya Bunagana, maeneo ambako waasi wa M23 wanadhibiti mpaka sasa, unaipokeaje? Je, wewe unafikiria kwamba ni kwa nia njema kwa ajili ya raia wa Kongo, aidha ni kwa nia ya kuweza kusapoti waasi? Tuandikie hapo kwenye comment ikiwa unatufuata vema.
Amani TV Media.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, sitojisikia furaha kumaliza habari zetu za siku ya leo kabla sijakuambia kile ambacho kinaendelea huko Doha kati ya serikali ya DRC na uongozi wa AFC pamoja na M23. Waziri wa Kongo na Rwanda washiriki mazungumzo huko Doha. Kulingana na habari ni kwamba waziri wa mambo ya ndani wa Rwanda na DRC wako mjini Doha, Qatar, ambako mazungumzo kati ya serikali ya Kongo na M23 pamoja na AFC yanaendelea. Waziri wa mambo ya ndani wa Rwanda, Vincent Biruta, na mwenzake wa Kongo Jacquemain Shabani kwa sasa wako mjini Doha, ambako duru mpya ya mazungumzo itafanyika kati ya Kinshasa na AFC pamoja na M23. Hatua hii mpya ilichukuliwa kuwa muhimu na vyanzo kadhaa vya kidiplomasia, haswa ikizingatiwa na kiwango cha juu cha uwakilishi kutoka pande zote mbili. Kulingana na habari zilizochapishwa ni kwamba mawaziri hao wawili wameitikia mwaliko kutoka kwa mpatanishi wa Qatar ambaye amealika pande zote na wadhamini wa makubaliano ya Washington, Umarekani, Tume ya Umoja wa Afrika na Togo kushiriki katika mazungumzo kama waangalizi. Kwa hiyo ni rasmi katika nafasi hii ambapo mawaziri hao wawili huko Doha. Tangu mwishoni mwa mwezi Juni, Washington imesisitiza kuwa mawaziri hao wahudhurie hatua hii nyeti. Katika makubaliano ya amani iliyowekewa saini Juni tarehe 27 mwaka wa 2025 katika mji mkuu wa Umarekani, pande zote mbili ziliazimia kuunga mkono mazungumzo kati ya DRC na AFC pamoja na M23 chini ya upatanishi wa Qatar pamoja na juhudi za kupokonya silaha makundi yenye silaha na kurejesha wapiganaji katika maisha ya kiraia. Kulingana na habari kutoka kituo cha matangazo cha Ufaransa RFI, mijadala inayoendelea inalenga katika hali ya mzozo wa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni suala tata ambalo linahitaji uvumilivu na ushiriki wa kufikiria, kulingana na waangalizi kadhaa. Kulingana na vyanzo ni kwamba mamlaka ya Qatar tayari imewasilisha rasmi makubaliano ya amani kwa pande zote mbili mwezi Mei iliyopita, lakini hii imefanywa marekebisho mara kadhaa kufuatia majadiliano ya kina huko Doha. Lengo sasa kwa wapatanishi ni kuunganisha misimamo na kufikia makubaliano ya kudumu, huku kila upande ukiheshimu ahadi zake. Mpendwa msikilizaji, tangu DRC ingie kwenye mazungumzo ya kutafuta amani mashariki mwa DRC bado haijafanikiwa, na mpaka sasa bado mikutano ya amani endelea huko Doha, ambako tena wanaitishwa kwa ajili ya kuwapatanisha. Je, upande wako unafikiria amani mashariki mwa DRC itapatikana kwenye meza, aidha kuna njia ambayo nahisi amani itapatikana? Tuandikie kwenye comment kama una imani na mazungumzo ya amani ambayo endelea huko Doha, ambayo inasema ya kwamba inakuja kulenga kumaliza fujo, mizozo mashariki mwa DRC.
Lakini pia kama hauna imani, tuandikie kwenye comment ni kipi ambacho nafikiria itakuwa njia rahisi ambayo itasababisha DRC kujikomboa kutoka kwenye mikono ya wavamizi ambao kila mara nayumbisha amani mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Amani TV Media, kituo chako ambacho kinakuletea habari za ukweli na za uhakika kutoka kote DRC, lakini pia dunia nzima. Na kualika kuwa nasi katika habari zetu za jioni ya leo. Mwenyezi Mungu hakubariki popote uliko. Mchana mwema, kwa heri.
Amani TV Media.